Sabi'an, وعلى المصلي أن يتخذ السترة عند الشروع في صلاته. Mwenye kuswali hata katika haram aweke sutra mbele yake. Na sutra ni kile kinachowekwa mbele ya yule mwenye kuswali ili mtu asipite mbele yake, baina yake na ile sutra, akapunguza ajiri yake katika swala, au ikiwa ni katika vile vinavyovunja swala isije akapita, kwa mfano mwanamke, ikawa ni sababu ya kuvunja swala yake. Nafikiri tushazungumzia mara nyingi kuhusu sutra, na pamoja ya kuzungumzia mara nyingi hata hapa msikitini pia waje mtu yaswali pale na awacha sutra, na naweza kumwona ni mtu ambaye labda amehudhuria darsa akasikia sutra yatajwa, lakini anaweza kuswali pale ana sutra. Na mwingine ukamwona swali mbali na sutra, kisha sema si ule ukuta kule mbele sutra, songea karibu yake basi. Usiswali bila ya sutra, swali ukiweka sutra mbele yako, ima kiti, ima kuna mtu yuko mbele yako amekaa, swali nyuma yake karibu na yeye kiasi cha nini, cha shibri moja. Lakini kuswali nyuma ukasema ukuta ule kule mbele yako na katikati yako kuna kama mita 10 hivi, hiyo si sutra. Sasa waswali bila sutra. Na wengine waswali mlangoni, aswa msikitini, aenda pale mlangoni ndio yuanza kuswali, watu wapite na wapi? Wala bila ya sutra tena mlangoni, watarajia watu wapite na wapi? Wakuruke, watapita mbele yako, wala hana dhambi anayepita mbele yako ikiwa umekusudia kuswali katika mlango wa msikiti, watarajia watu waingie vipi msikitini? Haya ni katika makosa ambayo yafanywa na baadhi ya watu katika swala zao. Na hili ni jambo au hili ni kosa ambalo linafanywa na wengi, mpaka wengine wanaonasibishwa na ilmu. Kuna watu ambao onyeshwa vidole, yule mwanachuoni mkubwa hapa. Mimi sijaona mwanachuoni hapa Mombasa wala Kenya hii, Allahu aalam, sijaona. Mimi najua ni wanafunzi tu, humu mna wanafunzi. Kwa sababu ikiwa ushamuona mwanachuoni huwezi kusema kuna mwanachuoni hapa. Lakini ndio lugha yetu tuliozoea, yule alim yule mwanachuoni, ukimwangalia swala yake, Allahu akbar, angalia anaingia mlangoni, amfuata mpaka atoke kule, huyo mwanachuoni. Hii si balai. Lakini watu ambao wanasibishwa na ilmu wafanya ya mambo bila ya sutra, mtu yoswali. Huu ni upungufu mkubwa sana upo katika swala zetu. Wengi katika sisi tufanya makosa katika swala. Na haya nikiyazungumza nitatoka kwenye haji nitaenda kwenye swala, wacha tubaki hapa. لعموم النصوص المؤكدة على اتخاذها من غير تفريق بين الحرم وغيره من المساجد. Hakuna tofauti baina ya haram na msikiti wote mwingine, sutra kote yawekwa, iwe ni haram iwe ni nje ya haram, wala hakuna dalili ya kutofautisha baina ya haram. Ndio Imam al-Bukhari akasema babun as-sutra fil harami wa ghairihi, akaweka mlango tarjama kuzungumzia sutra katika haram na sehemu nyingine. Sutra ni uweke mbele yako. Wakakhtalifiana maulama kuhusu ni wajib au ni sunna muakkada. Tuseme ni sunna muakkada kwa mfano, kwa nini uiwache? Ambapo utoki kuwa wako katika wanaoviona waliosema kuwa kuweka sutra ni wajib. Kuweka sutra ni wajib. لقوله صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم إلى سترة فليدن منها. Mtume صلى الله عليه وسلم anaposwali mmoja wenu mbele yake akiwa na sutra, awe karibu na sutra yake. La yaqta ash-shaytan alayhi salatahu, isije shetani akamkatia swala yake. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam la tusalli illa ila sutratin. Mtume sallallahu alayhi wasallam usiswali isipokuwa ukiwa umeweka nini? Sutra. Wala tad'a ahadan yamurru baina yadayk, na usimwache yoyote apite mbele yako. Na hii ni ikiwa waswali peke yako ama we ni imamu, ama ukiwa katika salatul jamaa, imamu ndio nini? Ndio sutra kule mbele. Sutra ya imam ndio sutra yako. Bimaana akipita mtu katika safu katikati haidhuru swala ya wale maamuma wanaoswali kwa jamaa. Hii lieleweke pia, ili muhimu kueleweka, kwa sababu pia lishazua rabsha katika misikiti mpaka watu wakatukanana ndani ya misikiti. Mtu ataka kupita, kwa mfano safu zimejaa mpaka mlangoni na nafasi iko, mtu akapita ili kupata nafasi ya kuswali, ukamwona mtu anzuia na mkono, Subhanallah, imamu ankosea. Haya pia mimi nishayaona. Subhanallah, subhanallah. Kisha kimazo swali, watu wengine majahil kweli kweli. Wewe mmoja wao. Wewe unasema hivyo mmoja wao. Yani mara moja, yani mtu kutupia wenzake wewe jahil mkubwa, kumbe yeye mwenyewe kila anachokifanya ni jahil. Kwa hivyo ieleweke kuwa sutra ni mtu akiwa munfarid katika swala peke yake, ama akiwa katika jamaa, sutra ya imam ni sutra ya maamuma. Kwa hivyo mtu aweza kupita mbele ya wale wenye kuswali jamaa, haidhuru. Ieleweke hiyo. Tayib. Qala wala tada' ahadan yamurru baina yadayk. Mtume sallallahu alayhi wasallam usimwache mtu apite mbele yako. Fa in aba, umemzuia kwa usahali, anakataa, lazima atakakupita mbele yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam faltuqatilhu, huyo mpige huyo. Huyo sasa pigana naye. Kwa nini? Qala fa inna ma'ahu alqarin, yuko pamoja na shaytan, ndiye anayemsukuma. Wako watu hawana subra. Wako watu hawana subra. Ameingia msikitini ameswali mbele yeye, kuna watu wamekosa baadhi ya raka, wamesimama. Utamwona mwanzo amemsimamia hivi yule mwenye kuswali, shika mkono nyuma, hamalizi huyu. Akiona anchelewa sana huyo yukanyaga yenda zake. Sasa kama huyu mzuie, mzuie asipite. Ikiwa amekataa msipige mbao, tumia nguvu kumzuia, tumia nguvu kumzuia. Ha? Usimpige mbao sije kaleta balaa, kazua vita katika swala, lakini tumia nguvu kumzuia. Tuseme kwa mfano ikatokea katika kumzuia kwako kamuumiza yule mtu, hana dhamana, kwa sababu ruhusa imetoka ya kisheria ya kumtumia nguvu yule mtu kumzuia, kwa hivyo hana dhamana. Kuna namna ukimzuia mtu atabaki pale, atangoja. Kuna sehemu ukifinya hivi basi atatulia pale, atangojea kidogo mpaka wewe umalize, kisha atapita. Kwa tuwe na subra. Mtume sallam ametaja waid shadid kwa yule mwenye kupita mbele ya mtu mwenye kuswali. Kana lahu an yaqifa 40 khairun lahu. Mtume sallam asema atabaki 40, hakutaja ni siku, ni miaka, ni masaa, ni bora kwake yeye kupita kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali ile dhambi ilivyokubwa. Sasa hata kama una jambo lako muhimu la kidunia, kumbuka ile dhambi ya kupita mbele ya mtu anayeswali ukawapita mbele yake, ni dhambi kubwa sana. Kwa hivyo hilo jambo lako la kidunia hata kama ni muhimu vipi, ukikumbuka hii dhambi yake litakuzuia usubiri dakika mbili tu, hata ifike dakika mbili tatu, ashamaliza kuswali utapita. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج يوم العيد أمر بالحربة فتوضع بين يديه فيصلي إليها والناس وراءه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiamrisha mfano wa mkuki, yani mdogo hivi, ukidungwa mbele yake katika salatul Eid akiswali na masahaba akiswali nyuma yake. Kwa hivyo alikuwa akiweka sutra katika uwanja wa Eid. وقد يعفى عن المضطر ولا يدفع عن المرور بين يدي المصلي أثناء الطواف في حالات استثنائية عند شدة الزحام. Ingawa kuna nyakati ambazo huwezi kumzuia yule anayepita mbele yako, haswa ikiwa ni katika tawaf na hali ya zahma, bimaana yule mtu kule nyuma kwa mfano asukumwa na kuna wimbi la watu laja, ukianza kuzuia watu pale utasababisha mabaya makubwa zaidi. Katika hali kama hiyo utamwacha yule mtu apite katika zahma shadida ambao huwezi kuepuka mtu kupita mbele yako. Katika hali kama hii maulama wataja kuwa ni halat istithnaiya.